Dini ya Uislamu ni neema kubwa, walakina akthara nnasi la ya'lamun. Waislamu wengi hawajui neema ya dini ya Uislamu, hatuijui. Umeingia, umezaliwa mwenu, kuona babako ni Muislamu, mama yako, ukaenda hivyo basi, unawewa Uislamu tu sa kabila yenu, kabila yenu, kabila yenu. Hapana, Uislamu uko mbali na ukabila wako na familia yako. Uislamu uko mbali. Ulizaliwa humo mwenu Muislamu, ikaa chini, soma Qur'an, ikaa chini, jua Uislamu. Ingelikuwa kujua Kiarabu kama Waarabu hawasomake hii dini, lakini nao hivyo waisome, na bila hivyo Allah azza wa jalla huinua yule atakaye. Anaweza akafanya Mwafrika akakuwa bora zaidi. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah anawainua waumini kutokana na istiqama uliokuwa nayo, kutokana na elimu uliokuwa nayo, ndio unainuka mbele yake Allah azza wa jalla bitaqwa. Kwa hatuna haja ya kusema unaikaa sisi, unaona sisi familia nzima ni Waislamu, sisi uko wetu kwetu ndio dini ilianzia yako. Vile vya kusaidia ni mbele yake Allah azza wa jalla siku ya Kiyama. Kwenu kote ni Waislamu, vinakusaidia. Oh, mimi babangu ni sheikh, babako ni sheikh, nakufanya huko wa sheikh. Huko mjinga lazima ukae chini usome. Na wenda hata babako haizi hana hata muda wa kufundisha. Atakutuma joko wengine uende usome, hana muda wa kufundisha. Sasa hiyo hali wewe ukasomea mbele ya babako unatafuta ile tamu mapenzi ya baba na watoto. Wewe unaona kuna mapenzi atakuwa mkali ukuzidi, wewe upige fimbo sana, inabidi umalizane na wengine huko. Hii ni hali ambayo tunatakiwa tujue Uislamu. Kama haujui, haumsome, haukusomaga dini ya Uislamu, haujui Uislamu. Kama hujawahi kuikaa chini usome Uislamu, hautajuaga Uislamu na kitu utakufaka. Kama hujaikaa tu hapa unaona halaka tunakaa hivi. Kama hujaikaaga, haukaage mule, haujui Uislamu. Hauwezi ukaujua abadan. Babako, babu yako, wakwe Waislamu havitakusaidia kitu siku ya Kiyama, au hatakufanya ukuwe mbora zaidi. Sababu watu wanajivunia eti mimi nimezaliwa. Sio kwa tumezaliwa tu Waislamu, sio kwa tumezaliwa tu hivyo, sisi kwetu wote, ila haitakusaidia lolote siku ya Kiyama abadan. Tuikaa chini tujue Uislamu, ndio tutajua neema dini gani ambayo Allah azza wa jalla akakuneemesha nayo, kama utakuwa umeujua.